السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الله تعالى: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث لسليمان داود. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumegusia ma utiya Daudu wa ma utiya ibnuhu Suleiman alayhim assalatu wassalam, ufalme waliojaliwa mtu na babake na mengi waliopewa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya Allah inamalizia aya 15, waqala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Walisema manabii hawa wawili, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufadhilisha sisi kuliko wengi katika waja wake waliomwamini. Hii ni kauli walioizungumza baba na mwanawe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unwanu saadatul abdi an yakuna shakiran lillah. Ulama wanasema dalili kubwa mafanikio ya mja an yakuna shakiran lillah ni awe mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani miongoni mwa alama zilizo kubwa kwamba mtu amefaulu na amefanikiwa katika maisha yake ni awe mwingi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yara jamia ni'ami min Allah, na aone kwamba neema zote, mazuri yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man razaqahu Allahu ilman fashukru al-infaqu minhu bi an yuallima ghayrahu. Mtu anapopewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kushukuru neema ile ni awe yeye anaitoa ile ilmu kumfundisha mwingine ambaye hajui. Wayufaqiha ahlahu wa jarahu, na awe atawaelimisha watu wake, kuwaelimisha majirani zake. Hii ndio neema, ndio njia ya kushukuru neema ile. Waman razaqahu Allahu jahan, Mwenyezi Mungu anapomruzuku mja wake cheo au madaraka, fashukruhu yakunu bi an yasta'milahu fi taysiri alhajat alakharin. Kushukuru yatakikana awe anawafanyia usahali wenzake namna kupata haja zao, wa qada'i masalihihim, na kuwakidhia mahitaji yao muhimu katika maslahi yao, yani kutumia kile cheo chake na ofisi yake kwamba mtu asipate tabu anapohitajia jambo fulani, anapotaka kufika mahali fulani, itakuwa ndio njia ya kushukuru neema ile ya cheo alichonacho. Waman razaqahu Allahu adh-dhurriya, vile vile Mwenyezi Mungu ikiwa amemruzuku mja wake watoto, fa inna shukraha, njia ya kushukuru neema hii, yakunu bi an yastaghrisa fi qalbiha at-tauhid min as-sighar, yatakana awe atapanda mbegu ya tauhid, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia ni wadogo, awe anawajulisha Mola wao, anawafunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mola wao. Wa an yunashiaha ala ta'ati Allahi azza wa jalla, na vile vile awakuze wale watoto katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kushukuru ndiyo sifa kubwa ya watu wema. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawaritha Sulaimanu Daud, alimrithi Suleiman babake Daud. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta ibara hii kwa sababu Sayyidina Daud kana li Dauda 19 ibnan. Ulama wa tafsiri wanasema Nabii Daud alikuwa na watoto 19. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua katika watoto wake Daud kuweza kurithi aliyokuwa nayo babake minan nubuwa wal mulk wal ilm.
Utumi ambao alikuwa nao Daud, ufalme aliokuwa nao na ilmu aliokuwa nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamjalia Daud bahati nzuri, indamma ilayhi ilmu Dauda ila ilmihi, aliweza kukusanya maarifa na hikma alikuwa nayo baba kwenye ilmu yake yeye. Wataallama min abihi ma indahu min alilmi ma'a ma kana alayhi min alilm, akajifunza mengi kwa Daud pamoja na yale yake aliyojaliwa kuwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ya ayuha nnasu ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Nabii Suleiman anasema ya ayuha nnasu ulimna mantiqa at-tayr, akawa anaeleza neema za Allah kwa furaha, kuambia watu laqad akramana Allahu fa'allamana mantiqa at-tayr, Mwenyezi Mungu ametukirimu kutufundisha kusikia lugha ya ndege, wa aswat jamii alhayawanat. Mwenyezi Mungu akamjalia pia anasikia na lugha za wanyama mbalimbali. Mwenyezi Mungu amehusisha dhikru tayr, ametaja ndege. Nabii Suleiman alikuwa akisikia lugha za wengi, wanyama mbalimbali, wadudu mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mantiqa at-tayr, ay fahmu lughati at-tuyur. Wanasema ulama, hadha kana min mu'jizatihi alayhi salam, katika miujiza mikubwa ya Nabii Suleiman ilikuwa ni kusikia lugha za ndege wanapozungumza. Na wengine wanasema Allah amemtaja ndege hapa hasa, kana tayru jundan min jundihi yasiru ma'ahu litadlilihi min ash-shams. Ndege wakati wa ufalme wa Nabii Suleiman walikuwa karibu sana na Nabii Suleiman. Nabii Suleiman haendi mahala popote ila wako na yeye. Ilikuwa ni kikosi muhimu katika jeshi lake, wanafuatana naye ili kazi yao kubwa ni kumfinika Nabii Suleiman na jua anaposafiri na msafara wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwataja ndege hapa hasa kwa kazi kubwa walikuwa wakifanya wakati wa Nabii Suleiman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadha la huwa al-fadlu al-mubin, hakika haya ni yani haya yote ni fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo mimi naziona wazi na haki ya kuzishukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia mengi, yeye ni mtume na ni mfalme. Sakhara lahu aljinna washayatin wa sakhara lahu ar-rih, mambo mengi, mfalme mkubwa sana. Nabii Suleiman hazungumzi hivi ala tabahi wa taali, kwamba anajifakhiri kuona kwamba yeye yuko juu kweli kweli, amewashinda watu. La, inma qalahu ala sabili tahadduthi bi ni'matillah. Nabii Suleiman alizungumza hivi kutaja zile neema za Allah kwa njia ya kushukuru, na ndio wasia mkubwa Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Yatakana wakati mwingine unataja yale mazuri aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal ins. Nabii Suleiman wakati mmoja katika siku za ufalme wake alikusanyiwa junuduhu alkathirata alhaila, lile jeshi lake Suleiman, alichukuliwa baadhi ya jeshi lake, wanajeshi wengi wakakusanywa mbele ya Nabii Suleiman. Na Nabii Suleiman alikuwa na msafara muhimu, ana safari muhimu ya kwenda mahali na anataka kwenda na lile jeshi. Wakakusanywa jeshi la Nabii Suleiman min aljinni wal ins wat-tayr, wakawa kana minha tawaif, wakagawanywa makundi. Kundi la jeshi ambalo ni kikosi cha wanadamu, alafu kuna majini, alafu kuna ndege. Hawa wote wakawa wamekusanywa kwa pamoja. Na Ibn Abbas anasema ju'ila ala kulli saffin man yaruddu ulaha ala ukhraha, kisha kila kikosi ambacho kiko pale kina kiongozi wake mbele ambaye anaitwa naqib. Kazi yake ni kuwapanga zile laini zao Wamepangwa kwa safu, kwa makundi, alafu laini ziwe zimenyoka vizuri na yoyote asitangulie mwingine. Kama yasna'u almuluk, kama tunavyoona katika sherehe za wafalme, wale wanajeshi wanapokuwa na paredi yao wanavyojipanga vizuri na nidhamu na viongozi walioko mbele yao. Kwa hivyo jeshi la Suleiman wakajipanga namna hiyo. Muhammad bin Ka'b al-Quradhi anasema lile jeshi liligawanyika, wanadamu walikuwa safu 25 na wana viongozi wao kila safu. Alafu kulikuwa wahumu alladhina yalunahu, asema na wanadamu ndio walikuwa mbele, yataqaddamuhum Suleiman, na Nabii Suleiman alikuwa yuko mbele na hawa wakafuata nyuma yake. Alafu safu 25 zingine ikawa ni majini baadahum, wako nyuma ya wanadamu. Alafu safu 25 ilikuwa ni za tair, kikosi cha ndege. Na hawa atairu manzilatuha fawqa ra'si, hawa ndege kazi yao walikuwa wao wanajipanga safu zao juu ya anga. In kana fihi harrun adhallathu min ash-shams, wao huwa wanajipanga safu, wamejipanga safu 25 na wameshikana mbawa zao namna ambayo yani ni vigumu kupenya jua kufikia kwa Nabii Suleiman na wale anaosafiri nao. Kwa hivyo hii ndio kazi walikuwa wakifanya wale ndege anaposafiri Nabii Suleiman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alitoka Suleiman na msafara huu na jeshi kubwa, hatta atau ala wadi namli, safari yao iliendelea, wa wasalu ila biladi Sham kathira nimal, wakafika mahali sehemu ambayo kuna chungu wengi, ndio kama maskani yao, yani wako wengi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akataka kutueleza habari muhimu baina Suleiman na hawa wadudu sisimizi hawa ambao wako maeneo yale. Insha Allah tutakuja kumsikiza Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza habari gani Nabii Suleiman alipofika maeneo haya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta,